Jana nikaweka mkazo angalau hata wababa wanajitahidi kuwepo, wamama wanajitahidi kuwepo, wababa wapo kabisa. Sasa unajua si kutokana na mila ya kwetu. Ukishakuwa Mkristo hakuna mila. Ukianza kuleta mila ushaanza kuugua akili. Mjini hakuna mila. Mimi Mkuria, sasa Wakuria nyinyi mnawasikia habari zao zilivyo za moto. Tukileta habari zetu za Kikuria za moto, na wao kaleta za kwenu na wewe za wenu, Mnyamwezi alete za kwake, Msukuma alete za kwake, sijui kabila gani alete za kwake, si ndio maisha yashaanza kutushinda? Ndio maana wote tuliitwa kwa lugha zote mbalimbali, kabila, lugha na jamaa, tuwe kitu hiki. Yesu arudi mara ya pili, twende wapi? Sasa ushaingia hapo, unaandaliwa, unaletaje mambo ya kabila lako? Unaonekana unaumwa akili. Oh, mwaka huu mzee wa kanisa wa kabila fulani, huyu anaongea nini huyu? Mnampa huyu aletwe kliniki huyu. Huwezi kutuletea habari kama hizo kanisani. Haipo hiyo. Hayo ni matatizo ya akili. Changamoto. Hapo unatakiwa uongee namna ya Yesu alivyo mzuri na wote tumpende. Wafundishe watoto wako Yesu alivyo mzuri. Usiwafundishe mambo ya mila ya kwenu. Uko kanisani utawavuruga akili. Utawavuruga kabisa. Kwa lazima umfundishe namna ya kubeba misongamano mbalimbali ya maisha. Mila zako acha mlangoni, ushabatizwa, umenyenyuka mtu mpya, una mila, unamsubiri Yesu arudi mara ya pili. Tengeneza watoto hao.